Zai, umeomba sana, umeongea sana, kwa ndo umeamua uondoke. Nimekuvumilia sana, nimevumilia mengi sana kuhusu wewe hapo. Kuna muda unakuja, muda umechelewa, unakuja kama unavyotaka, ingawa hata nyumba tumeachiwa nyumba ya ulisi, lakini wewe unakuja kwa muda wako ambao unataka. Unaenda huko unalala, unakaa siku mbili, yani kama wewe ndo baba mwenye nyumba, si ndio? Kwa hiyo leo umeamua ufanye maamuzi ya kuchukua vinguo vyako na vimabegi vyako na kuondoka mazima. Nakumbuka mamangu wakati anafariki aliniambia kwamba nikutunze, nikulinde kama mboni ya jicho langu, na mimi nimejaribu kulinda sana, nimejaribu kuchunga sana, lakini naona nimeshindwa. Naona nimeshindwa kabisa. Wewe ni mdogo wangu, sijui nikulinganishe na nini. Wewe ni mdogo wangu wa mbali sana. Kama wazazi wetu wangekuwa hai, wangekuwa wanazaa sana kama Mama Asha jinsi anavyozaa. Mimi naamini kabla ya wewe wangekuwepo wadogo zangu wawili watatu, lakini wewe unakuja kunidharau kabisa, unaniona mimi si wa thamani. Sasa mdogo wangu, unavyoondoka hapa na kutoa mguu wako hapa, naomba usinitambue kama mimi ni ndugu yako. Mimi naamini ambao watakuwa wanajua kwamba mimi na wewe ni ndugu ni majirani. Mimi sitotambua kama mimi ni ndugu yako, sitotambua na sitaki tena unitambue. Mimi ni yatima. Ndapo kitoa mguu wako hapa. Wewe si umeamua kwenda? Nenda. Nenda.
Mke wangu, unaenda wapi?
Naenda kwenye pesa, naenda kwa wanaoweza kunitunza. Baba, unataka nikae humu ndani? Unataka uniue njaa sasa eh? Nipige simu sasa kwa wazazi wangu niseme huyu baba huko ananiua njaa.
Nahisi unakumbuka vizuri. Kipindi mimi nakutana na wewe nilikuwa na pesa, lakini uliniambia kwamba hata pesa zikiisha tutaendelea kuwa pamoja. Lakini kitu kingine, mimi sikutegemea kama pesa hizi zingeisha. Nilitegemea kwamba hizi hapa pesa tungeendelea kuwa nazo kama mwanzo, lakini
Hilo ndo kosa lako.
Ulikuwa unaamini vitu ambavyo haviwezekani. Mimi nilikuwa nasema vile kwa sababu nilikuwa najua kabisa nenda miaka nenda rudi, haiwezi katokea zile hela zikaisha, haiwezi katokea zile hela zikapotea. Ama yani nilikuwa najua wewe hela unazo wewe mpaka kaburini.
Kweli wewe ndo unaniambia hivyo siku ya leo? Mimi hela zote mbona wewe ndo ulikuwa unazitumia kwa wingi? Mbona hizi hapa hela mimi sikutumia peke yangu?
Ndio maana nikakubali kuwa na wewe. Hebu nitazame vizuri, yani sio watu wafua tu, ni mradi nakuwa kwenye mahusiano, mradi nakuwa kwenye ndoa. Hapana, acha niende huko nje nikang'ae tena vizuri.
Lakini wewe ndo ulikuwa unaniambia kila siku twende klabu. Mimi nilikuwa sio mtu wa klabu, nilikuwa ni mtu ambaye nimezoea maisha yangu. Wewe ndo ulikuwa unanipeleka kila sehemu kule, wewe ndo ulikuwa unakula bata sana kuliko hata mimi. Kila sehemu ulipokuwa unahitaji mimi nilikuwa nakuchukua na kupeleka.
Stop. Sawa. Hai. Sasa hivi unasema nakuacha na nani? Tafuta maskini mwenzako mlete humu ndani, ambaye hahitaji kuvaa, hahitaji kwenda klabu. Sawa? Pata nguvu. Haya maneno yako ya busara hayo yatumie, nenda nje. Tafuta pesa baba. Hela zikija, si nilikufuata kwa sababu ulikuwa na pesa. Sasa hivi si zimeisha naondoka. Zikirudi pesa, mimi nakuja. Siwezi ishi mahali hapana pesa.
Nakuomba hata ubaki kidogo.
Wewe nibaki na wewe na asubuhi yako.
Ni haya. Nani huyu?
Mariam, wewe ni mwanamke ambao nilikutana na wewe ukiwa na shida. Wakati nakutana na wewe ulinielezea matatizo yako, ukanielezea shida zako. Kwa jinsi ulivyonielezea nikaamua nikusaidie, lakini katika kukusaidia nikajikuta nimeingia na wewe kwenye mahusiano pasipo kutegemea. Lakini kadri ninavyozidi kusaidia, kadri ninavyozidi kupambana ili niweze kusaidia, ndo ninavyozidi kuchochea moto ambao siwezi hata kuzima kabisa. Mariam, vitu vyote ambavyo nilikuwa nakusaidia, nguvu zote ambazo nilikuwa napata kwa ajili ya kusaidia ni kwa sababu ya huyu hapo mwanamke. Kwa hiyo naomba usinilaumu, kwa sababu hapa ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali sana. Huyu ni mwanamke ambaye nimepambana naye kutoka chini mpaka sasa hivi nilipo. Yes. Kama mimi nakosa, naomba mnihukumuni. Nimekuita hapa na wewe Mariam, nimekuita hapa. Sijataka kuita nyumbani kwako wala nyumbani kwangu wala nyumbani kwako. Nimeleta hii sehemu ambayo ipo wazi ili muweze kunihukumu ama ni kunipiga, mnipige. Kama nataka kunifanyia chochote nyie nifanyieni, lakini mimi siwezi kuoa wanawake wawili. Huyu hapa ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali. Kama akiona aendelee na mimi, ukiona unaendelea na mimi, endelea na mimi. Ukiona achana na mimi, achana na mimi. Lakini siwezi kuoa wanawake wawili. Ndio hayo Mariam.
Jamila, lile ombi lako uliloniomba kuna asilimia kadhaa nimezitimiza, sawa? Nadhani tutalimaliza japo sio kwa asilimia zote. Na kitu kinachonifurahisha zaidi, yaani nikikupigia simu bwana chap njoo, unafika kwa wakati. Na nadhani wewe ni mtu sahihi sana kwangu. Unaona eh?
Mariam, hapa ndo kwa shangazi yako. Hapa ndo kwa shangazi yako. Shangazi yako anaumwa hapa. Wewe si umeniaga nyumbani kwamba unaenda kwa shangazi yako? Wanawake mpoje?
Jamila, hebu ngoja nikuachie ule mpango ulikuwa ulioniambia, sawa? Shika. Sawa. Hiyo 50,000 itakusaidia, ila kesho nadhani weekend nitakuwa niko nyumbani. Sawa. Nitakupigia simu kama utakuwa na muda. Utakuja kuchukua ile ile ubaki nyumbani, sawa? Bro, sikia nikwambie kitu. Sisi wote tunapitia magumu kama uliopitia wewe. Sawa? Huu sio wakati wako. Jaribu kufanya vitu vinavyokuhusu, achana na hizi issue. Sawa mzee?